E bwana, kama kawa kama dawa, mtazamaji wa Timamu TV, hii ni exclusive interview leo hii bwana, kamera za Timamu TV zimegumiana na mshikaji anayefahamika kwa jina la Hassan Daful. Ukimuita bwana mjeshi utakuwa umetisha kinoma noma. Design kama anafahamika zaidi kwenye vichekesho. Safari hii ameingia kwenye movie, serious movie. Ana movie amecheza inaitwa Sema na nyingine inaitwa Muhuni kama ulikuwa hujui. Juzi kati ameachia short film na leo case kuweza kupiga naye story. Tunataka tuyajue mengi kutoka kwake. Vipi kwenye movie uchekeshaji tena ndo Kushney au imekaa kaje? Big brother, mambo vipi?
Dai bana, kwema kabisa.
Kama kawa.
Yeah, good good.
Wangu una muonekano fulani ule wa kistar sasa unakuja yani. Hem, tuambie siri ni nini mzee mpaka sasa hivi umesimamisha jina na Watanzania wamelielewa?
Dai bana, kikubwa kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua unapofanya kitu cha ndoto yako alafu ukaona kinaenda, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Cha pili ni kushukuru management yangu na uongozi mzima na wenzangu ambao tunasapotiana, kwa sababu tumekutana wote tuna dream ya kitu kimoja. Unajua, kwa hiyo ni jambo la kushukuru Mungu kupata timu ambayo unaweza kufanya nayo kazi vizuri, mkaelewana. Sometimes mnakosoana, mnafokeana, lakini mkirudi kwamba kwa nini tunafokeana, lengo ni moja, kufanikiwa.
Mwanzoni kulikuwa na clip iliyokuwa trending kwako, ulikuwa umeachia ngoma ya Yanga. Na huko nyuma ilishatoka moja ya clip ulikuwa kwenye michakato yako ya kimziki kwenye BSS. Hivi vipi mzee, uliamini kwamba kwenye mziki safari ndio inaweza ikaanza au ulikuwa na test tu mitambo kwanza?
Unajua bana, kwenye maisha sijui nisemeje, lakini kwenye maisha kuna kujaribu. Unajua Waswahili wanakuambia kujaribu kwingi ndo kupata kwingi. Ushanifahamu vizuri, ukiwa unajaribu mara chache basi utapata hicho hicho kichache. Kwa hiyo mwanzo kabisa nilikuwa na imani hiyo naweza kuimba, yani fanya sana mazoezi ya miaka 5 huko nyuma, nilikuwa nikisimama hivi she voko lake sio la nchi hii yani, unajua. Lakini ndio hivyo, nikaenda ikatokea kama vile unajua bana, sisi ni watu ambao familia zetu zenyewe zishatunyimaga confidence, unajua. Hata ukiwa kwenye familia ulikuwa huwezi kusema kitu ambacho unakiweza, ya zile support, hata kumwambia mama kwamba najua kuimba naanzia wapi, ile fear basi inaanza kukutafuna toka huko mtoto.
Support.
Kwa hiyo hata ile siku kupanda pale naona majaji hawa hapa, Mungu wangu, yani akili yako inawaza au nawaaminisha nini kwamba najua kuimba. Kwa hiyo unajikuta unataka kuimba sauti huku moyoni, huku unafikiria hichi, huku sauti inatoka kama chura. Unajua zile. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, ndio hivyo. Sikukata tamaa, nikasema okay, na vitu vingine naviweza, basi ngoja nifanye hiki. Hiyo kwenye muziki kweli nilikatikaga tamaa, ila nikasema okay, ngoja ni base sasa na
Kumekuwa watu wakilalamikia swala zima la short film kwamba kibongo bongo hazilipi. Wewe labda ukiwa kama msanii, ni kweli hazilipi au watu wanahofia tu kufanya?
okay, labda ni unajua unapotaka kufanya kitu, hakuna kitu ambacho kinaweza kukulipa hapo hapo. Unajua, tukiangalia industry yetu hii ya tasnia Tanzania, tulivyoanza kwanza kwenye comedy, comedy ilikuwa ishakufa yani, unajua. Toka walivyomalizaga kina Masanja na kina Joti, yani ilikuwa vile poa, Joti alikuwa na base zake, tuna matangazo na nini na nini hivyo. Sisi tukaanza. Tulivyoanza ilichukuliwa kama hivyo, hatuingizi chochote, tunatoa hela mifukoni mwetu sometime, ndio hivyo tunakopa, tunafanyaje, lakini tukasema one day itatulipa. Kweli tumepambana, tukaona tuko serious, imeanza kutulipa. Sasa hivi tunaishi, tuna drive, tunafanyaje kwa sababu ya comedy, au sio bana? Kwa hata kwenye short film hivyo hivyo. Watu wangeweka nia kwamba tunafanya, lakini one day itakuja, itatusua, inalipa short film. Kwa sababu kuna watu tunaona wameshabadilishiwa maisha na short film. Kwa nini basi? Unaweza kutengeneza short film nzuri ikapenya worldwide, au sio, watu wakaipenda, wakasema kwani huwezi kutengeneza filamu nzima? Ukawaambia bana naweza, lakini sina budget. Ukapata sponsorship, tayari ni maisha yametoka. Umeona? Kwa hiyo ni basi tu ni uvivu labda kufikiria mara. Na ukiangalia sisi Mwenyezi Mungu amejalia combination yetu ambayo tuko nayo imejaribu kuleta vitu vingi sana tofauti. Wakati niko na director, tulikuwa watu wa kwanza kuintroduce short film, zikafanya vizuri, watu wengi, kila mtu akazalisha short film, akazalisha short film, akazalisha short film, lakini mwisho wa siku vikapoa. Tunajaribu, tunaambiaga watu kwamba hichi kinawezekana. Si kwamba tulishindwa, nia ya kuendelea ilikuwepo, lakini tunataka kufanya kitu sisi kwa malengo.
Fanyi tu kukurupuka kama watu wengine. Tukaja kwenye comedy tukasema tunaweza kufufua comedy na tunaweza tukapata hela. Kweli tumefanya comedy na tumepata hela. Nao sasa tunasema tunafufua movie. Watu wanasema movie zimekufa, sisi tunafufua movie. Au sio bana? Na movie zitafanya vizuri na Tanzania itaingia kwenye ramani miongoni mwa nchi ambazo zina produce movie bora duniani.
Watanzania wategemee labda lini na sasa ile movie mna launch? Maana kuna mmesema kwa tangulia Marekani kwenye tuzo na siku hiyo ambayo mta launch movie. Huku kibongo bongo tutategemea mwezi gani labda?
Mungu akipenda mwezi wa 10 mwishoni ama mwezi wa tarehe za mwanzoni za mwezi wa 11. Lakini tunatamani tukitoka Marekani tu tukitua hapa ni ving'ora kuanzia airport mpaka kwenda kuzindua.
Kwa maana yake una uhakika wa kurudi na tuzo mzee?
Inshallah niseme hivyo kwa sababu bana tuzo zile wanazoandaa sio baba zangu. Unajua ni wazungu, sio wazungu, sio wako na maisha yao. Kwa hiyo nikisema uhakika shehe nitadanganya. Lakini kikubwa ndio maana tunaomba Watanzania watuombee dua. Tumeshaingia inshallah. Matumaini anatuambia bana hatutokosa kwa sababu tumefanya kitu kizuri mpaka watu wameona tunawaangalia. Basi mmefanya kitu kizuri. Basi surprise, sisi wenyewe tupo tunategemea surprise.
Na wale ambao wanakumiss kwenye comedy nao nawaambia nini?
Ya Mr. Biliki, hata kesho tunaweza nikalikurupusha ile clip la comedy hapa tukarudi store zipo, bado tunaendelea kufikiria, lakini kwa sababu kichwa ni kimoja na bado tunawaza kufanya vitu vingi zaidi. Kwa hiyo lazima kila kitu kiende kwa mafungu mafungu ili kuonyesha mguu wote, au sio bana? Huwezi kupiga mguu wa kulia umepiga hatua na kushoto ukafuata utaanguka. Unaanza mguu wa kulia, kisha kabisa umekanyaga chini ndio unafuata kama kutembea juu ya tope vile. Au sio bana? Lazima mguu wa kwanza unaanza unakisha hapa nimekanyaga, sizidi kudidimia, hapa pako stable, unanyanyua mguu unaofuata unapiga. Mwisho wa siku ukija kutazama hivi umepiga hatua zote.
Zote. Una kipi cha kuambia mashabiki sasa kuelekea Sema Movie, matuzo, kuelekea ma short film yanakuja, ma comedy nini, mashabiki zako unawaahidi nini? Hebu waambie.
Yeah, that's one thing ambacho nataka ku promise kwa mashabiki. Jamani, all what I need is support. You know, when we supporting each other, everything is possible. Chochote kinawezekana. Leo hii kuna watu wanataka kuona tunatengeneza mamovie kama Fast and Furious, mamovie kama za Mission Impossible. Hatuwezi kufika huko bila support. Support ambayo tunaizungumzia hapa ni ya mashabiki kusema bana, hawa jamaa wakitoa kazi yao nataka kuchangia kuona wanafika, kwa sababu wakati tuna shoot kuna gharama tunaingia, tunatoa ili kukuletea wewe shabiki wetu ambaye sometimes una msongo wa mawazo, umekaa umeboreka, unahitaji movie ambayo itasukuma weekend yako. Tunahitaji basi mchango wako. Bana, bajeti yenu siwezi kuifikia, lakini bana nina 50,000 nalipa, ama na 30,000, au sio bana?
Sure.
Ndio kitu ambacho tunakitaka. Mkifanya hivyo kwenye Sema na mkifanya kwenye filamu nyingine ya msanii yoyote anayotoa, please, kwa msanii yoyote, sio kwa watu wa Timamu tu. Sisi tumekataa kuwakaa, tumekataa kutoa filamu kwa mialiko. Ndio maana hata mimi kuna filamu za mialiko sijaenda, kwa sababu ingekuwa ya kiingilio ningeenda, na hii ya kesho kutwa ya kiingilio nitakwenda, kwa sababu tunataka kuchangiana kuvuka tulipo, kuwa na maendeleo ya kufanya vitu vikubwa zaidi. Kwa hiyo nachowaomba ni support. Tuna vitu vingi sana tumewaandalia. Lakini 2018 tumalizane na hii project ya Sema. 2019 ni kazi juu ya kazi, kazi juu ya kazi, mpaka tuhakikishe tunaileta Oscar Tanzania. Na mimi ndo msanii wa kwanza kutoka Afrika Mashariki kuileta Oscar.
Bwana, shukrani mzee.
Bwana, mimi nashukuru sana ndugu yangu.
Bwana, kama ulikuwa ufahamu Sema Movie Design, kama kiingilio kitakuwa sio ghali, ila kitakuwa cha gharama. Maneno ya Bwana Mjeshi. Vile vile wale ambao wenye mtindo wa kusubiri complimentary ili kwenda kwenye mialiko sio kesi sana, kwa sababu tunazidi kunyong'onyesha soko, tulikuzi na utakuwa ulipie kiingilio uweze kuingia. Na kuibia siri kama ulikuwa ufahamu, Sema Movie jiandae, kama sio mwezi wa 10 mwishoni basi wa 11 mwanzoni. Vile vile mtu mzima Mjeshi, kunako mwezi ujao tumuombe dua nyingi sana, mwezi wa 10 ameingia kwenye tuzo na movie ya Sema Design kama kipande kile cha San Francisco Marekani, anadondoka pale kwenda kugombania tuzo. Tanzania tuko nyuma yake, tunamwombea Mwenyezi Mungu arudi na tuzo nyumbani, tuzidi kuweka heshima ya Bongo Movie na Tanzania kwa ujumla. Niseme Pablo Mlatini ndo na sign out kutoka hapa hapa Timamu TV. Mchango mzima ulikuwa ni exclusive interview unasimamiwa na Discount Center pamoja na Uber Drop kwenye duka la Discount Center. Mtazamaji, kafanya shopping, kuna ofa kibao na ofa ambazo haziishi, kila siku zinazidi, kila siku zinazidishwa ofa. Na usisahau kuwa Play Store pale unadondoka, una download app ya Uber, zio unajisajili moja kwa moja, unatumia usafiri wa Uber ambao ni rahisi, haraka kwako wewe mtumiaji na ni salama kwako wewe vile vile mtumiaji. Usisahau kutufollow Instagram, Facebook, Twitter na YouTube, unasomeka kama Timamu TV. Ka subscribe pale YouTube channel yetu ya Kibabe mno, unasomeka kama Timamu TV. Una turn notification, unapata more info kutokea Timamu TV. Ciao, until next time.